Munge Wachira mwenye umri wa miaka 45 ameishi na ugonjwa wa kisukari aina ya type 2 kwa takriban miaka 20. Lakini uwepo wa janga la korona umeleta hali ya wasiwasi kwake.
When the pandemic started,
Janga hili lilipoanza, nilipata uoga mwingi kwa sababu watu ambao wanaishi na magonjwa kama kisukari ama shinikizo la damu walikuwa katika hali ya kuathirika zaidi kutokana na makali ya virusi vya korona.
More severe COVID attacks. So at that point in time, of course, there was
Wakati huo nilipata hisia za uoga ambazo zilinipa msukumo wa kuzingatia afya yangu. Ilibidi nishughulikie uzani wangu kwa karibu na kuhakikisha kwamba kiwango chake cha sukari mwilini kimedhibitiwa.
Sure that my sugars are very, very well controlled.
Nilimtembelea daktari wa Munge, mtaalamu wa magonjwa ya kisukari, kufahamu fika athari za janga la korona kwa mtu anayeishi na maradhi ya kisukari aina ya type 2.
Hata kama naishi na ugonjwa huu haimaanishi kwamba una uwezekano mkubwa wa kuambukizwa virusi vya korona. Shida hutokea wakati umeambukizwa virusi hivi na hujadhibiti viwango vyako vya sukari mwilini. Hili linapotokea, unakumbwa na changamoto zingine za kiafya.
Is not well controlled.
Kisukari ni ugonjwa sugu unaojitokeza wakati kongosho haitoi insulini ya kutosha ama mwili haitumii vizuri insulini hiyo. Insulini ni homoni inayodhibiti kiwango cha sukari mwilini. Kiwango cha sukari kisicho cha kawaida kinaweza kusababisha upofu, kudhoofika kwa figo, kiharusi na kukatwa viungo kama miguu. Kuna aina tofauti ya maradhi ya kisukari, lakini Shirika la Afya Duniani linasema kwamba zaidi ya asilimia 90 ya watu duniani wanaugua aina ya type 2 ambayo Munge anaishi nayo. Hii husababishwa na uzani wa juu na pia ukosefu wa kufanya mazoezi. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba Waafrika milioni 16 wanaishi na ugonjwa wa kisukari na inakadiriwa kwamba katika miaka 20 ijayo kutakuwa na ongezeko kwa asilimia 153 ya ugonjwa wa kisukari aina ya type 2. Wataalamu wanasema kwamba lishe wastani ya vyakula vya wanga, yani kabohaidreti, inaweza kutibu ugonjwa wa kisukari aina ya type 2.
But ketogenic diet.
Lishe maalum maarufu kama ketogenic ni muhimu sana katika mchakato wa kukabiliana na ugonjwa wa kisukari aina ya type 2. Shida kubwa inajitokeza katika mbinu zinazotumika na watu. Hata hivyo, kisayansi, ukifuata mbinu mwafaka, kuna uwezekano wa kukabiliana na ugonjwa huu wa kisukari type 2.
Is with ketogenic diet.
I have been off medication.
Sijakuwa nikitumia dawa kwa mwaka mmoja unusu sasa, baada ya kupendekezwa na daktari kutokana na vipimo vya glycated hemoglobin vinavyoangalia kiwango cha sukari. Kutumia vipimo hivi, daktari anaweza kuamua iwapo uendelee na dawa ama uache na uendelee na lishe maalum na mazoezi kudhibiti hali yako. Kwa hivyo hofu kuu ni kwamba usipotilia maanani lishe maalum.
And exercise alone to manage the condition.
Kando na lishe bora, Munge huwa anatembea kilomita kadhaa kila siku kupunguza wasiwasi unaotokana na janga la korona.
Kwa sasa nahisi vizuri, afya yangu ya kiakili iko sawa, nafikiria vizuri na lala vizuri, nahisi buheri wa afya ukilinganisha na hapo awali.
Than I was before.